Habari wapenzi wa simulizi, lakini pia wafuatiliaji wa Ulimbo wa Simulizi. Leo nawakumbusha kutokulazimisha jambo. Wahenga walisema akunyimaye kunde hakupunguzia mashuzi na jambo likuepukalo. Nisiongee mengi. Karibu uungane nami kusikiliza kisa hiki cha kweli kilichompata rafiki yangu miaka mingi tukiwa vijana barubaru. Kabla ya jua halijazama na mvi kuchomoza. Sasa twende nayo. Katika mji tuliokuwa tukiishi kipindi fulani, alionekana msichana. Ni msichana mgeni kabisa eneo lile, kwani zawadi ya kumuona akipitapita hapa kijiweni hatukuwahi kufahamu sehemu anakoishi. Msichana yule alikuwa na uzuri wa ajabu. Kiukweli nakiri sikuwahi pata kuona binti mrembo kama yule tangu kuzaliwa kwangu. Uzuri wake ulinipagawisha si mimi tu, bali kila mwanaume rijali mtaani pale alitamani kuwa naye. Vijana wengi walijazana kijiweni ili tu kusubiri kumuona msichana yule akipita. Mara zote alipopita vijana walimsifia, huku wengine wakimfuata kujaribu bahati yao. Lakini wote waliambulia patupu, kwani binti yule alikuwa na msimamo mkali sana. Kati ya vijana waliokataliwa, mimi nilikuwa mmoja wao. Nilikataliwa msichana kweupe, huku zawadi yangu ya ua na kadi vikitupwa ardhini. Kiukweli niliumia sana, maana moyo wangu tayari ulishakufa na ukaoza juu yake. Unawaza nini Mumba? Rafiki yangu aliyeitwa Junior aliniuliza siku hiyo. Sikuweza kumficha rafiki yangu Junior. Nilimweleza wazi namna gani nateseka juu ya mwanamke yule. Sikumwambia ili kupata huruma labda anisaidie, hapana. Nilitaka tu kuutoa mzigo wa maumivu moyoni mwangu. Wanawake warembo wote ni kwa ajili yangu, alinijibu Junior kwa dharau. Sikujali wala sikushangaa, kwani ni kawaida yake kuwa na majivuno. Junior ni kijana aliyezaliwa katika familia tajiri sana. Wazazi wake walimiliki hoteli za kitalii, showroom ya magari ya kifahari na vituo kadhaa vya mafuta. Tangu akiwa na umri mdogo, wazazi wake walikuwa wakimlea malezi mabaya. Aliitumia pesa kupata kila alichotaka. Hata alipokuwa majivuni ya pesa hayakumwacha. Baba yake alimmilikisha pesa nyingi ambazo aliweza kujinunulia chochote ambacho moyo wake ulikuwa ukitamani. Kila mara aliendesha magari ya bei ghali zaidi. Alikuwa kwenye hoteli maarufu pekee na siku zote aliishi katika jumba la kifahari huku akivaa nguo zenye bei ghali zaidi. Ile hali ya kuwa na pesa nyingi sana kulimfanya Junior aamini kwamba angeweza kupata nafasi ndani ya moyo wa mwanamke yeyote. Ni ukweli usiopingika kuwa wanawake wanapenda pesa. Na kuthibitisha hili, hakuna msichana aliyewahi kukataa kuwa kimapenzi na Junior. Wasichana wengi wenye urembo na haiba mbalimbali walimpapatikia wenyewe hata kabla hajawataka. Lakini maajabu yalikuja kutokea kwa huyu mwanamke mrembo ambaye hata jina lake sikulifahamu hadi pale nilipoliona mwilini mwa rafiki yangu. Kumbe Junior alimpenda zaidi mwanamke yule kiasi cha kumfuatilia. Akajua jina lake kisha kujichora tattoo kifuani iliyosomeka Julhat. Wow. Binti alikuwa anaitwa Julhat. Pamoja na kumfuatilia sana mwanamke yule, hatukuwahi kufahamu anakoishi. Hii ilinishangaza sana. Mara zote tulizomfuata nyuma tulimuona akiingia kwenye hoteli. Na huko ndiko siku moja jioni Junior alifanikiwa kumkaribia. Baada ya kujitambulisha kwa upole, alimuomba wazungumze. Wote wawili waliketi mezani. Junior akaagiza maziwa, wakaanza kunywa, na muda kidogo viazi na kuku aliyekaangwa vilitua mezani, wakaendelea kula taratibu. Wawili hao walitumia muda mrefu kidogo kuzungumza kuhusu mambo mbalimbali kama muziki, Vitabu na utalii. Muda wote huo nilikuwa meza ya pembeni nikiwa nimevaa miwani na kofia, huku mezani kukionekana kikombe cha kahawa. Haikuwa rahisi kwa Junior kunitambua, hivyo niliweza kunasa mazungumzo yao bila ya shida. Muda ulizidi kwenda na tayari ilitimu saa 5 za usiku. Ulisalia muda mfupi tu kwa hoteli ile kufunga. Hapo ndipo Julhati aliaga huku akimshukuru kwa chakula, vinywaji na mazungumzo mazuri. Alinyanyuka na kuanza kuondoka, lakini Junior alimshika begani akamwambia kwa sauti ya upole huku akitabasamu, "Nimefurahi sana kukutana nawe Julhati. Nahisi siku yangu imebarikiwa. Natamani tungekutana tena kesho." No, samahani Junior, haitawezekana, Julhati alijibu akianza kuondoka. Julhati, Julhati mpenzi, aliongea Junior huku akimkimbilia na kumshika mkono, ambapo binti yule alimsukuma kwa nguvu huku akimwambia kwa ukali, "Mimi sio mpenzi wako." Nilimwona Junior akinyanyuka na kujifuta michanga na kwa mwendo wa haraka akalifuata gari na kuondoka. Bila alipandwa na hasira kwa kitendo cha binti yule kumsukuma. Nilirudisha macho yangu upande alioelekea Julhat. Cha ajabu sikumuona tena hata kwa mbali. Nilitikisa kichwa nikatabasamu kidogo, nikajiapia lazima niendelee kuwafuatilia. Sikumuonea wivu rafiki yangu wala sikumtaka tena binti yule, lakini nilijikuta tu nafsi yangu ikinisukuma kujua hatima yao. Nami niliondoka nikarejea ninakoishi. Baada ya kuvua viatu tu simu yangu iliita. Nilipotazama alikuwa ni rafiki yangu Junior. Alinisimulia kila kitu kilichotokea huku akilalamika haelewi alikuwa amefanya kosa gani, kwani waliongea vizuri sana, kila kitu kilionekana kwenda sawia. Nilimtia moyo ni suala la muda tu, kana kwamba mimi sijui chochote, kumbe nilikuwa nikimchora tu rafiki yangu. Na pia nikamwambia ni swala la muda, binti yule hadi kukubali kukaa naye hotelini, hiyo ni ishara nzuri. Siku zilisonga, Junior hakukata tamaa. Kila siku alikwenda kwenye hoteli akiwa na zawadi nyingi. Alimvizia Julhat ambaye hata walipoonana hakukubali kukaa, hata kupokea zawadi, achilia mbali kusalimiana. Junior alihisi kuchanganyikiwa kila mara alimtamkia hadharani kuwa anampenda, lakini Julhat alikataa kata kata kuwa wapenzi. Nilimshauri sana rafiki yangu Junior aachane naye tu, lakini ikawa ni ugomvi mkubwa. Junior akaniona kama adui yake, akanichukia asitake kuniona kabisa. Hii ya Junior kulilia penzi la Julhat iliendelea kwa muda mrefu. Siku ziligeuka wiki na wiki zikageuka kuwa miezi. Hatimaye Junior hakuweza kuvumilia tena. Siku moja baada ya Julhat kugoma kupokea zawadi zake, alianza kufanya vituko. "Nakupenda Julhat," aliongea Junior huku akichukua zawadi ambayo alikuwa amemletea na kuitupa chini. Kisha akaanza kuikanyaga kwa nguvu. Hali hiyo iliwashtua watu wengine mule hotelini. Junior hakuwahi kujali ikiwa mtu yeyote angemuona ama kumsikia. Akazidi kuongea kwa sauti ya juu, "Nakupenda Julhat, nipo tayari kufa kwa ajili yako." Julhat baada ya kusikia maneno hayo alitabasamu, akamsogelea karibu Junior akamwambia, Kama upo tayari kufa kwa ajili yangu, karibu. Kisha akaanza kuondoka huku Junior akimfuata kwa nyuma. Ni usiku wa saa 2 za usiku, wala sikujali, nami nikaunga msafara kuwafuata. Walitembea kwa miguu tu. Pembeni ya hoteli kulikuwa na fukwe. Hapo kulionekana jengo lingine, mandhari ya pale ilikuwa kimya sana. Walipofika mlangoni walianza malumbano tena. Binti alikuwa akimsihi Junior aondoke tu, haiwezekani kuwa na mahusiano.
Lakini Junior aligoma huku akilia kabisa kwamba anampenda na yuko tayari kufa kwa ajili yake. Nilijificha kwa makini muda kidogo, binti alikubali, nikaona wakiingia ndani ya lile jengo. Walipotoweka nikatembea hadi kwenye mlango. Nilipougusa tu ukafunguka, nikaingia. Nilinyatia taratibu hadi sebuleni nikatega sikio. Harufu ya pale sebuleni ilibadilika kila hewa ilivyopuliza. Harufu mbaya ya uozo ilinifanya nizibe pua, na wakati huo huo nilisikia sauti ya Julhati kutokea chumba kimoja wapo akisema, "Usibane pua, umekiri kunipenda na wote wanaonipenda huwa wako tayari kufa kwa ajili yangu." Nilisogea hadi mlangoni, nikachungulia kupitia tundu la funguo. Nilimuona Junior akitetemeka kwa hofu. Nilipotizama vizuri niligundua kuwa alikuwa amezungukwa na maiti nyingi za vijana. Wengine walitundikwa ukutani na wengine wakining'inia kwenye dari na wengine wamelala kwenye masanduku ya mbao sakafuni. Maiti zote zilikuwa hazina kichwa, nyeti wala mikono. Nikiwa nimeduaa, nilimuona Julhati akimng'ang'ania Junior na meno yake kuzama shingoni. Sikuamini nilichokiona machoni mwangu. Nilihisi labda niko nyumbani nikitazama movie ya kutisha. Nilifikicha macho na kuona Junior akilegea na kuanguka chini. Kumbe ni tukio halisi na sio movie. Niligutuka huku nikiwa natetemeka, niligeuka na kuanza kukimbia. Kila nilipokimbia miguu ilizama kwenye mchanga, sikuona shida, nikavua sendo zangu na kubaki pekupeku. Nilikimbia hovyo hovyo hadi kwenye maeneo yenye watu. Kuna muuaji! Jini limemuua rafiki yangu. Niliongea nikitweta na kuvujwa jasho jingi. Jini? Jini limuua rafiki yako, likuache wewe salama? Ndio madhara ya kuvuta bangi haya. Kijana amechanganyikiwa huyu. Nilijaribu kuwaelezea vizuri lakini hawakunielewa kabisa, na zaidi walinitolea maneno ya dhihaka. Sikutaka kuendelea kupoteza muda pale, nikaondoka nikikimbia hadi kituo cha polisi. Niliwaeleza kiasi wao walinielewa. Tukapanda gari hadi karibu na hoteli. Tukaenda kwa miguu moja kwa moja eneo alipoingia Junior, lakini hakukuonekana nyumba tena zaidi ya bahari. Hiyo nyumba iko wapi? Polisi mmoja aliuliza. Ilikuwepo hapa hapa, niliwajibu huku nikijiuliza maswali mengi kichwani. Kwa hiyo imeyeyuka au imeenda baharini kuogelea? Alihoji tena polisi, nami nikadakia kwa kusema labda. Afande, turudi kazini tu, huyu kachanganyikiwa. Nahisi kavuta bangi huyu, tumpeleke kituoni kwanza kakae rumande hata masaa mawili. Baada ya kumaliza kusema maneno hayo, yule afande alinishika kwa nguvu na kuanza kunipeleka kwenye gari. Hapana, nisameheni, mimi sio mvuta bangi wakuu, nipo chini ya miguu yenu. Nililalamika huku nikijaribu kugoma kuingia kwenye gari, lakini nilisukumwa kwa nguvu nikaenda kujigonga kwenye chuma, damu zikaanza kunitoka kwenye paji la uso. Waliwasha gari tukaanza kuondoka. Kabla hatujafika kituoni, walinikagua na kukuta pochi pekee. Walifungua na kuchukua pesa zilizokuwemo, wakanirudishia pochi kisha kuniamuru nishuke. Msumbufu mkubwa wewe, shuka, una bahati sana. Nilimsikia afande mmoja akiongea kabla gari halijatoweka machoni mwangu. Niliondoka kuelekea nyumbani huku nikiwa nimechanganyikiwa. Nilipofika tu nilichukua simu, baada ya kuiwasha niligundua haina salio la kutosha kupiga. Nilitoka nje ili kwenda dukani, lakini navuka kizingiti cha geti nilikutana na mpangaji mwenzangu akitoka kazini. Wapi tena? Aliniuliza. Dukani. Duka limeshafungwa saizi, rudi tu. Wahitaji nini kwani? Nahitaji vocha. Nataka nimpigie mtu, nina dharura sana. Aha, nitakurushia, nina shilingi 2000, nipe namba.
Alijibu yule mpangaji. Nilimpa namba huku nikimshukuru. Nikiwa kitandani nilianza kuipiga simu ya rafiki yangu Junior, lakini haikupatikana. Usiku huo nililala usingizi mang'amung'amu hadi kunapokucha. Asubuhi tu mida ya saa 4 ikaenea taarifa Junior alipata ajali ya gari akiwa anarejea nyumbani usiku uliopita na kisha akafariki hapo hapo. Na gari yake ilionekana kupondeka kidogo, huku naye kupata jeraha shingoni tu. Kiukweli hadi tunazika nilikuwa sijielewi, na yule binti sikumuona tena. Leo ni miaka 10 lakini nashindwa kusahau hili. Je, hii kiukweli inaniumiza sana na nimeshindwa kusahau. Sitosahau kabisa. Naam, simulizi yetu safi kabisa ya Ulimbo wa Simulizi. Ewe msikilizaji wa chaneli ya Ulimbo wa Simulizi, hebu tuambie kwenye comment hapo, kutokana na kisa hiki cha bwana kijana huyu ambaye anatupa kisimulizi ya kijana Junior, unahisi imekufundisha kitu gani kwenye maisha? Na ni nini unatakiwa uwe, na ni nini unatakiwa ufanye au uishi katika mfumo upi ili kujiepusha na matatizo yasiyo na lazima? Asante na chao.